Siku chache zimepita, tarehe 13 Julai 2024 mwaka huu huu, Trump akiwa katika moja ya mikutano yake alipigwa risasi na dunia nzima imeshangaa na kuhamaki kwamba nini ambacho kilikuwa ndicho dhima au mpango wa huyu aliyekuwa akipiga hii risasi, na ni nini ambacho kitaenda kutokea katika uchaguzi au ni matokeo gani ambayo yataenda kutokea. Lakini pia sisi kama Wakristo ni nini cha kutazama katika hili? Na sisi kama Wakristo tunahitaji kufahamu kwamba nini ambacho Biblia inasema juu ya hili tukio. Na nitaenda kutoa maelezo mafupi na maelezo machache juu ya nini ambacho Biblia inasema kuendana na hili tukio ambalo limetokea na namna gani ambavyo tunaweza kuwa na mwitikio. Karibu katika Tossy Media Channel, naitwa Baraka Tossy, na kabla hatujazama katika unabii nitaenda kukuambia kwa ufupi nini ambacho kilitokea katika siku hiyo ya tarehe 13 Julai 2024. Trump alikuwa akihutubia na hapo ndipo mtu mmoja aliyekuwa nje ya huo mkutano alirusha risasi na ikampiga Trump katika sikio, lakini pia kuwaumiza watu wengine waliokuwepo hapo katika huo mkutano, huku akimuua mtu mmoja pale pale. Hatujajua mambo mengi ambayo yalivyo, lakini tunavyoendelea tutaendelea kufahamu mambo mengi zaidi kutoka katika vyombo vya habari mbalimbali. Lakini kwa kidogo tulichonacho ni kwamba kila upande unajaribu kupeleka maneno kwa upande mwingine, na bado kila mtu anaepuka lawama kwamba mimi sio, mimi sio. Lakini tunavyoendelea tutafahamu vizuri, lakini hasa hasa haya yote yanahusiana na siasa zaidi. Sasa Biblia inasema nini juu ya hili? Nitaleta kwako tips chache au details chache juu ya ambacho Biblia inasema juu ya vitu kama hivi na hasa hili ambalo limetokea. Lakini kabla hatujaendelea zaidi katika hili, kuingia ndani na kuchimba zaidi, natamani nikueleze unabii ni nini. Kitabu cha Biblia ni kitabu cha pekee sana kwa sababu kimesheheni nabii mbalimbali, na tunaposema nabii ni kwamba mtu ananena mambo ambayo ameyaona au kuonyeshwa na kisha yanakuja kutokea hapo baadaye. Yesu mwenyewe anasema katika kitabu cha Yohana 14 fungu la 29 kwamba na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Hivyo kuna mamia ya unabii ambao upo katika Biblia ambao wote ukieleza juu ya mambo mbalimbali, kwa mfano juu ya kuja kwa Mesia, juu ya namna ambavyo Waisraeli wangepitia, lakini pia juu ya ujio wa Yesu Kristo, lakini pia juu ya namna ambavyo siku za mwisho zitakuwa. Lakini kizuri zaidi ni kwamba kuna unabii mwingi ambao unaeleza juu ya siku za mwisho, na hasa ukisoma katika kitabu cha Daniel na Ufunuo. Kati ya nabii hizo zingine zimeshatokea na kuonekana, lakini zingine zinatokea na kuonekana sasa, na zingine zinaendelea kutokea, na zingine tutaendelea kuziona zikitokea. Lakini zote hizo zimeandikwa katika Biblia, kitabu kitakatifu cha Mungu. Lakini swali ambalo tunaweza tukajiuliza ni kwamba je, kuna unabii katika Biblia ambao unaeleza wazi kabisa juu ya kupigwa risasi kwa Trump au juu ya jaribio la kuuawa kwa Trump? Jibu ni hapana. Biblia haijaeleza mambo ya kisiasa kiasi hicho, lakini Biblia inaeleza mambo ya kiroho zaidi. Na inabidi niwe wazi zaidi juu yenu kwamba kuna watu wengi huko nje tumesikia wakieleza na kuwadanganya watu juu ya mambo haya kwamba kupigwa risasi kwa Trump ndo kuponywa kwa lile jeraha la mauti na linaloongelewa katika kitabu cha Ufunuo na mambo mengi mengi, udanganyifu mwingi ambao umeonekana ukitolewa na watu mbalimbali ambao wanadai kuwa manabii wa Mungu. Udanganyifu mkubwa ulioje! Mungu alituonya juu ya hao watu na akasema katika Mathayo 24 fungu la 11 kwamba katika siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, na akatuasa kwamba tusiwasikilize hao. Cha msingi ni kusoma katika Biblia sisi wenyewe tujue yale maneno yaliyomo katika Biblia ndivyo yalivyo.
Lakini unaposoma katika kitabu cha Petro wa pili 1 fungu la 19, Petro anaeleza kwamba tunalo neno la unabii ambalo limethibitishwa na ambalo hatuna budi kulitazama kama mwangaza wa njia zetu. Hivyo Biblia haitabiri juu ya jaribio la kupigwa risasi kwa Trump au haitabiri juu ya nani ambaye atakuwa mfalme au rais wa Marekani, lakini inatabiri na inaeleza juu ya kitu ambacho ni muhimu zaidi sana kuliko hata hicho. Je, unahitaji kukijua? Endelea kubaki nami mpaka mwisho ujue ni nini ambacho Biblia inaeleza. Yohana mwanafunzi wa Yesu alipokuwa amepelekwa na kutupwa katika kisiwa cha Patmo, alipewa njozi na akaona maono ambayo aliona juu ya siku za mwisho, na akayaandika hayo maono katika kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia, kitabu cha Ufunuo. Na Yohana huyu alieleza juu ya utabiri juu ya nchi ya Marekani. Katika kitabu cha Ufunuo 13, Yohana anaandika juu ya wanyama wawili ambao anawaona. Lakini Yohana aliandika haya yote kwa njia ya ishara au alama, kwa sababu yeye hakujua juu ya Marekani wala hakujua nani atakuwa Trump, nini kitakachotokea miaka zaidi ya 2000 huko iliyopita, asingeweza kujua hayo yote. Lakini tazama hiki ambacho anakisema katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 11. Nahitaji tumwangalie huyu mnyama wa pili ambaye anamtaja. Inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Hapa tunamwona mnyama huyu ambaye anatoka akiwa na pembe mbili, lakini tunaambiwa ananena kama joka. Na katika Biblia nzima tumekuwa tukiangalia na kujifunza kwamba joka ni shetani. Joka humtambulisha shetani. Na tunapoongelea mnyama tunamaanisha mfalme au wafalme. Unaweza ukatazama katika video zangu zilizopita. Lakini pia tunamfahamu kondoo. Kondoo ni mnyama ambaye hana usumbufu mwingi, ni mnyama ambaye mara nyingi huwa ni mwema, lakini huyu ana pembe mbili, lakini tunaambiwa ananena kama joka. Hivyo kwa mara ya kwanza huyu mnyama anakuwa ni kama hana hatia hivi. Na ukiangalia hapo zamani tunaona kabisa zamani ilikuwa Marekani kwamba ndiyo kimbilio, wakati ambapo kulikuwa na vita na watu walikuwa wakipigwa kwa sababu ya kushika dini zao. Marekani ilifahamika kama ni sehemu ya makimbilio, hivyo watu wengi walikimbia na kwenda Marekani, na hapo jamii ikaanza, ambayo jamii ilikuwa ni jamii huru, ilikuwa ni jamii ambayo ni huru kabisa. Lakini hizi pembe mbili zinamaanisha miamvuli miwili ambayo Marekani inayo, kwamba dini lakini pia na serikali, na hivi vitu ambavyo haviwezi kuunganika, na imekuwa hivyo kwa kipindi kirefu sana. Na kwa kweli ni wazi kabisa kwamba Yohana alikuwa akiongelea nchi ya Marekani. Endelea kubaki katika channel yetu na unaweza kuangalia video zilizopita kujua vizuri juu ya hiki ambacho ninakisema. Hakuna nchi nyingine ambayo ina fit katika hiyo nafasi. Sasa kinachofuata ni kile ambacho kinahusiana sana na kile ambacho kimetokea, yani kupigwa risasi kwa Trump. Hivyo kama una mpango wa kuondoka, na kuomba usiondoke. Lakini pia nikukumbushe kugusa subscribe button, uguse alama ya kusubscribe, kisha uguse alama ya kengele kuhakikisha kwamba unaendelea kupata video zote ambazo tunaziweka katika channel yetu. Biblia inaeleza kwamba taifa la Marekani ni taifa ambalo ni lisilo na hatia kama kondoo, lakini cha ajabu ni kwamba linaongea kama joka, linaongea maneno ambayo joka au shetani angeweza kuyasema. Ni nini ambacho kinaonekana hapo? Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 12, neno la Mungu linasema, naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Kuna video ambayo niliitoa hapo muda si mrefu sana, ambayo inasema hatari kubwa kwa Wakristo. Nitaweka linki hapo chini katika description au katika maelezo.
ambayo inaeleza wazi juu ya huyu mnyama wa kwanza. Tuliona kwamba ni upapa na ni Rumi, na sasa tunaona sasa huyu mnyama wa pili huyu ambaye tunasema ni Marekani au Amerika, inakuja inatumia nguvu ya yule mnyama wa kwanza na kufanya watu wote wa dunia wamwabudu yule mnyama wa kwanza, yani waabudu upapa, waabudu Urumi. Lakini hichi ndicho ambacho Biblia inasema juu ya namna ambavyo itakuwa. Lakini Biblia inaeleza vizuri juu ya namna haya mambo yatakavyokuwa. Inaeleza juu ya namna ambavyo kutakuwa na chuki, vita, lakini pia kulaumiana. Kila mtu anamlaumu mwenzie kwa mabaya ambayo anayatenda. Lawama, kila mtu anamlaumu mtu mwingine, na hii ndiyo tunayoiona inaendelea katika kila eneo, katika kila mahali, na haya yatakuwa mengi kiasi kwamba serikali itawalazimisha watu warudi katika ibada, warudi kuabudu, ili kwamba hali ya amani irudi, jambo ambalo halitawezekana. Na hii ibada ambayo italazimishwa watu kuabudu itakuwa imelazimishwa kwamba watu waabudu katika namna fulani, na Biblia inatuambia itakuwa ni tofauti na Biblia ambavyo inahitaji. Kwa mfano, tunaambiwa juu ya ibada ya Jumamosi, yani Sabato ya Jumamosi haitawezekana kufanyika, na hivyo watu watalazimishwa kwamba lazima waabudu katika siku ya Jumapili, ambayo sivyo ambavyo Biblia inasema. Kama unahitaji kufahamu zaidi juu ya hilo, endelea kubaki katika channel yetu, subscribe kupata ujumbe tunapoweka video yoyote. Nitakueleza vizuri juu ya hili. Lakini Biblia pia inatueleza kutakuwa na majaribio ya kuuawa kwa watu kadha wa kadha. Ndugu atakuwa akienda kuwaua wenzao, lakini chuki na upendo wa wengi kupungua, namna ambavyo haya yote lazima yatakuwa katika siku hizi za mwisho. Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa na kushangaa na kuona na kustaajabu, kwa sababu haya yote mtumishi wa Bwana alishatuambia katika Biblia. Kuna mambo makubwa ya kutisha ambayo yanakuja hapo mbele yetu, na wengi huenda hawako makini, hawajakaa tayari kuyapokea hayo mambo ya kutisha yanayokuja. Kama ulizani kwamba ugonjwa tu wa korona ndicho kilichokuwa kitisho kikubwa ambacho kimewahi kutokea, umekuwa ukijidanganya. Kuna matisho mengine makubwa ambayo yanakuja. Kaa tayari, jiandae, weka macho yako juu kutazama, kwani wokovu wako upo karibu. Swali moja la kujiuliza, je, uko tayari? Je, unajiandaa? Kutakuwa na unyanyasaji na watu watauawa, watapigwa na kuteswa ili kwamba wafuate ile system au ule mfumo ambao umewekwa. Nitaendelea kutoa haya mambo katika series za video kadha wa kadha ambazo ninaenda kuzitoa katika channel yetu hii ya Tossy Media, hivyo usikose, endelea kubaki hapa hapa. Lakini hiki ndicho ninachohitaji kuzungumza na wewe katika siku hii ya leo: roho ya lawama, namna mbaya ya kuzungumza juu ya mwenzio. Hii ndiyo ambayo inasababisha yote haya, na tumekuwa tukiyaona yakitokea hasa katika nchi ya Marekani, namna ambavyo upande mmoja unazungumza vibaya juu ya mtu mwingine na namna ambavyo mtu mwingine anazungumza vibaya juu ya mtu mwingine, namna ambavyo lawama zinatupiwa kwa kila upande, na sio katika nchi ya Marekani tu, lakini hata katika nchi zote katika hii dunia. Hii ndiyo roho inayosababisha huzuni. Lakini jambo kubwa ambalo nahitaji nizungumze na wewe katika siku hii ya leo ni roho ya lawama. Namna ambavyo upande mmoja unazungumza juu ya mtu mwingine na namna ambavyo upande mwingine unazungumza juu ya mtu mwingine. Tumeona chuki zikiendelea, na hizi ndizo zinazosababisha vita kama hizi ambazo tunaziona zinatokea. Majaribio ya kuua mtu mwingine. Hizi zote ni roho za chuki ambazo zinaendelea, na hizi zote zipo tofauti kabisa na namna ambavyo Biblia inahitaji. Biblia inaeleza katika siku hizi za mwisho kutakuwa na roho ya chuki, na ndugu mmoja ataenda kumpiga ndugu mwingine, na haya yote yanaonekana yakifanyika tofauti na vile ambavyo inatakiwa ifanyike, kwa sababu kila mtu ana kiu ya kile ambacho anakihitaji. Shetani katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 10 anaelezwa kama ndiye mshitaki wa ndugu zetu. Anashitaki, analaumu, na ndivyo ambavyo roho hii imepandikizwa katika sisi wanadamu. Tunawashitaki watu wengine, tunawalaumu, tunawachukia, vitu kama hivyo. Na huko nje wapo wengi ambao wanadai kwamba wanamwamini Mungu na wanamfuata Mungu, lakini namna ambavyo wanafanya, namna ambavyo wanawafanyia wengine, namna ambavyo wanaishi na watu wengine ni tofauti kabisa na kile Biblia ambacho inakisema. Hakika wanakosa subira kabisa na uvumilivu. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 5 fungu la 44 kwamba tuwaombee maadui zetu, na kwamba unapokuwa umemchukia tu adui yako basi unakuwa umefanya dhambi. Na hivyo yatupasa tuache namna mbaya au mfumo mbaya ambao tulionao, ambao Biblia inatuambia tuache, mfumo mbaya wa kidini, mfumo wa chuki, mfumo wa kuwachukia wenzetu kwa sababu wana mambo fulani au wana hali fulani. La hasha, tunaambiwa tuache na tuondokane katika mfumo huo ambao Biblia unauita ubabeli. Baada ya Yohana kueleza mambo mengi juu ya taifa hili la Marekani, alieleza juu ya ujumbe ambao ni ujumbe wa malaika watatu ambao unaeleza juu ya kuondokana na ubabeli, na kwamba saa ya hukumu ya Mungu imekuja, na kwamba yatupasa tuachane nayo hiyo Babeli, tuondokane nayo hiyo Babeli. Na tutawezaje kufanya hivyo? Ni kwa kutii amri 10 za Mungu, kwa kutunza amri 10 za Mungu, tunza Sabato ambayo Biblia inasema Sabato ya Jumamosi, lakini pia hakikisha unafuata amri zote kama ambavyo Biblia inasema. Yesu anaeleza kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, na kwamba kama unampenda Yesu basi utazishika amri zake. Baada ya kueleza hayo yote ambayo nimeeleza, Biblia inatueleza kwamba itafika kipindi ambacho hali hiyo ya kutokuridhika, hali hiyo ya kutokuwa na uvumilivu na subira itaondokana na usiasa, bali itakuja na kuingia kuwa hali ya kidini, kwamba kutakuwa na kutokuridhika, kutakuwa na roho ya chuki, roho ya uasi kabisa katika dini, na Mungu anatusihi tuachane nayo. Lakini jambo zuri ni kwamba Yohana pia aliona kwamba katika siku hizi za mwisho kutakuwa bado na kundi dogo la watu ambalo hao wataamua kufuata kile ambacho Mungu anahitaji wafuate. Na hilo ndilo ombi langu leo kwako. Natamani na wewe uwepo kati ya hilo kundi dogo ambalo Yohana anaeleza kwamba litakuwa limebaki katika kweli ya Mungu, limekataa chuki, limekataa lawama, limekataa uasi wowote kuingizwa katika dini au katika kanisa. Na Mungu anatamani wewe uwe kati ya hilo kundi. Hebu achana na hali ile ya kulaumu watu, kuchukia watu, kutengeneza chuki, kutengeneza uhasama dhidi ya watu wengine. Baki katika namna ya haki, namna nzuri ambayo Mungu ameitoa ya kufanya mambo yote yanavyotakiwa kufanyika, na sio kutengeneza chuki na kuumiza wengine kwa sababu ya chuki. Na ikiwa unatamani kuwa katika sehemu ya hilo kundi dogo ambalo linahitaji kumfuata Yesu na kufuata kile ambacho yeye anahitaji, natamani uandike katika comment hapa chini kwamba ninakuchagua Yesu leo. Mungu akubariki, endelea kubaki katika channel yetu hii ya Tossy Media Channel. Kumbuka kulike, kushare na kusubscribe, kisha kugusa alama ya kengele ili upate ujumbe pindi tu tunapoweka video yoyote katika channel yetu. Mungu akubariki sana.